Karibu sana mtazamaji, huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya vijana hapa Tanzania. Moja kati ya swala kubwa ambalo huwa linaangaziwa kwa vijana ni masuala ya ajira pamoja na kujiajiri. Hii leo tutajadili mwelekeo wa ajira kwa vijana. Umekaa vipi mwelekeo wa ajira kwa vijana? Karibu sana popote pale ulipo. Kumbuka ndani ya kipindi hiki cha Mjadala unaweza ukatuandikia kupitia barua pepe ya mjadala@eatv.tv. Kujadili moja kwa moja swala hili ndani ya studio nipo na Ndahani Mwenda. Ndahani Mwenda huyo hapo kushoto kwangu akiwa moja kwa moja ni mtaalamu na mshauri wa masuala ya fedha kwa vijana na masuala vile ya biashara. Halikadhalika nitakuwa na Judith Mariki ambaye ni mjasiriamali kijana ambaye amejiunga nasi. Kulia kwake pale akiwa na Lugano Daudi Kalinga ambaye ni mdau wa maendeleo ya vijana. Hapa ni ndani ya studio, lakini nje ya studio tuko na mtu mzito sana. Tuko na mkurugenzi wa huduma za ajira Joseph Nganga, mkurugenzi wa huduma za ajira akiwa kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Nyote karibuni sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi, habari za muda huu ukiwa hapo Babati Manyara?
Ya, nakushukuru sana Samson. Hapa Manyara tunaendelea vizuri na kila jambo linaenda vizuri kama ambavyo limekusudiwa.
Naam. Tunakushukuru sana.
Ninashukuru kuungana na wenzangu hapo studio kwa ajili ya mjadala huu muhimu unaowahusu vijana.
Naam, asante sana mkurugenzi. Tukiangazia mwelekeo wa ajira kwa vijana, tuanze na wewe bosi wetu. Wewe ni mkurugenzi wa huduma za ajira. Vijana waelewe kwanza majukumu yako ni nini hasa, kwa sababu labda hawajui kwamba kumbe kuna mtu yupo kwa ajili ya kudili na huduma za ajira kwa vijana wa muhimu kabisa kama wewe. Karibu sana mkurugenzi.
Ya, asante sana. Mimi kama nilivyotambulishwa ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira ambacho kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inayohusika na masuala ya kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kitengo cha huduma za ajira jukumu lake la msingi ni kuwaunganisha vijana watafuta kazi wanaotoka kwenye elimu kwa ngazi mbalimbali na waajiri wenye fursa za ajira. Hilo ndilo jukumu letu ambalo linabeba majukumu yote ya kitengo cha huduma za ajira. Na katika kutekeleza jukumu hili tunazo huduma mbalimbali ambazo tunawapatia vijana wote ambao wako kwenye soko la ajira. Huduma ya kwanza ambayo ni ya msingi kabisa ni kitu kinachoitwa ushauri nasihi. Ushauri nasihi au kwa Kiingereza wanaita vocational guidance and counseling, ni ushauri unaotolewa kwa vijana watu mbalimbali ambao wako kwenye soko la ajira. Wengine wametafuta kazi kwa muda mrefu hawakupata, na wengine wanahitaji namna bora ya kuchagua kazi za kufanya, au wale ambao wako kwenye mafunzo wanachagua asome kozi gani kulingana na mwenendo wa soko la ajira. Kwa hiyo huduma hii tunaitoa kwa nguvu kazi wote ambao wako kwenye soko la ajira. Lakini huduma nyingine tunayoitoa ni kuwapatia mafunzo ya kushindania fursa za ajira. Tunajua kwamba soko la ajira ni la ushindani, na wakati fulani vijana wanaitwa kwenye interview ndani na nje ya nchi. Sasa uko ujuzi pia wa namna ya kuingia kwenye interview, namna ya kujibu maswali, namna ya kuandika wasifu binafsi, namna ya kuandika barua za maombi ya kazi, lakini pia namna ya kukidhi matarajio ya mwajiri. Kwa hiyo hiyo ni huduma mojawapo ambayo tunaitoa kwa vijana wote ambao wako kwenye soko la ajira, kuwapatia mafunzo maalum. Lakini huduma nyingine tunayoitoa ni kuwaunganisha vijana na waajiri ambao wanawaaccommodate kwa ajili ya kufanya mafunzo ya uzoefu wa kazi. Tunajua kwamba kijana anapokuwa amehitimu kwenye elimu katika ngazi mbalimbali anakuwa hana ujuzi, lakini baadhi ya kazi zinahitaji ujuzi. Kwa hiyo tunachokifanya, tuna mikataba na waajiri mbalimbali wa sekta ya umma na sekta binafsi. Basi vijana tunawachukua, tunawapeleka kwa waajiri hawa kufanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, kati ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, wakifanya kazi zile ambazo wamezisomea. Lengo la hii program ni kuwafanya vijana waweze kupata ujuzi au uzoefu ambao unahitajika, lakini kujifunza namna gani eneo la kazi watu wanatakiwa kuwa na kubehave.
Asante sana mkurugenzi.
Na huduma nyingine tunayoitoa
Nitarejea kwako, ngoja acha nirejea hapa studio kwa vijana. Judith, niambie swala moja. Hizi connection, kumbe kuna mtu anawafanyia vijana connections. Unadhani hizi taarifa zimeenea kwa vijana?
Ni kitu ambacho nilikuwa kimekuja kwenye akili yangu the moment ambavyo mkurugenzi ameongea swala la kuwaunganisha vijana na waajiri, kuwapa mafunzo, hiyo nasema ni elimu fasihi na hiyo guiding and counseling kwa vijana, hasa kwa swala la ajira, ni swala ambalo vijana wengi hatulifahamu kwa kweli.
Na wewe msomi,
Ni swala ambalo hata mimi ndo ni mimi kwangu mimi ni geni.
kwako ni geni.
Sasa ni kwa namna gani vijana sasa hivi, kwa mujibu wa sensa mwaka jana, vijana ni almost milioni 30, vijana chini ya umri wa miaka 30, 35 ni milioni 30. How do you accommodate them all? Kuwapa hiyo elimu, kuwapa huo ujuzi, kuwapa hizo connection. Taarifa zinatokaje? Watu wanazipataje hizo taarifa? Na inakuwaje? Unawatengenezeaje kusiwe na bias? Sababu sasa hivi kwenye hili taifa kuna mpasuko ambao hauonekani wazi wazi. Kuna invisible mpasuko ambao upo katikati ya jamii. Kuna vijana wa chama hiki, kuna vijana wa chama hiki, kuna vijana wa itikadi hizi, kuna vijana wa itikadi hizi. Kuna fursa ambazo zinatoka zinawafikia vijana wa mrengo huu sana. Kuna fursa ambazo zinatoka vijana wa mrengo huu haziwahusu. How do you create an inclusive youth society kwamba vijana wote regardless of itikadi zao, regardless of opinion na perspective zao, hizi fursa ziwafikie kwenye jamii ya vijana zaidi ya watu milioni 30. Kwa hiyo kuna gap kwanza ya taarifa.
Kuna hiyo gap.
Kuna gap ya taarifa tu kwanza, alafu kuna gap ya utendaji. How do you include vijana wote regardless ya itikadi zao?
Asante sana Judith. Mkurugenzi, nitaomba unukuu hilo swali la Judith Mariki kama ambavyo amekuuliza hapo. Tutarejea kwako baadaye kwamba hizo taarifa sasa zinafikaje. Tutarejea tena hapo Babati mkoani Manyara kujaribu kuangazia. Ndahani, ni kipi ambacho wewe umenukuu kutokana na hayo? Kumbe kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya kuangalia masuala ya vijana. Na vijana huku mitaani wanasema bana, ajira vipi? Na kati kuna wadau wa connection smart kabisa kwenye masuala ya ajira.
Sawa sawa. Kwanza nipongeze serikali kwa kuwa na hicho kitengo, lakini jambo la pili ambalo natakiwa ijue ni kwamba kwa huo utaratibu kwa dunia sasa, kwa idadi ya Watanzania au ya vijana ambao wapo, Judy katoka kusema hapa sasa, mwaka jana watu na makazi inaonyesha asilimia karibia 50 au 60 ni vijana. Sawa, eh? Asilimia 60 karibia, yes, 65 ni vijana.
65.
Sasa ukiangalia ajira zinazozalishwa kwenye uchumi wetu ni kidogo sana kulinganisha na nini na watu ambao wapo. Inakadiriwa kuwa Tanzania inaingiza watu milioni 1 kwenye soko la ajira kila mwaka, lakini ajira zinazotengenezwa ni 10% tu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna gap kubwa la watu ambao wanabaki bila ajira rasmi. Kwa hiyo sasa ofisi ya waziri mkuu kupitia hicho kitengo, siamini kama inaweza kwa kutumia huo utaratibu wa hizo programu inaweza ku accommodate kama nilikuwa nasema juu vijana wote ambao wanahitaji ajira. Nadhani hicho kitengo au ofisi hiyo inatakiwa ijikite kwenye kuona namna gani pia inaweza kutengeneza mazingira vijana wakaweza kujiajiri, kwa sababu kwa kifupi ni kwamba hakuna serikali yoyote hapa duniani ambayo inaweza kaajiri watu wote au ikatengeneza mazingira watu wote wakaajiriwa. Lakini tunachokitaka ni kwamba serikali ichukue zile juhudi za msingi au za makusudi kuhakikisha vijana ambao hawawezi kuajiriwa waweze kujiajiri. Maana yake ofisi hii ya waziri mkuu kupitia hicho kitengo inaweza wakakaa pamoja na TIC, kituo cha uwekezaji, si ndio? Waweza wakakaa na tuna wizara hapa imetengenezwa chini ya Profesa Kitila, inaitwa Wizara ya Uwekezaji na Uwekezaji, si ndio? Kwa hiyo Wizara ya Biashara na Viwanda pia ndio imetengwa hiyo, kwamba Wizara ya Biashara na Viwanda ipo chini ya Dr.
Mipango.
Ashatu Kijaji nadhani, hiyo Wizara ya Uwekezaji na hii TIC, nadhani wange team up kutengeneza framework ambayo inaweza ikatengeneza ikawapa mazingira rahisi vijana ambao wale hawawezi au ambao hawana ndoto ya kuajiriwa waweze kujiajiri kwa kufanya biashara, kwa kufanya vitu vingine, hasa kwenye sekta ambazo zinachangia kwenye pato la taifa, hasa kilimo na ufugaji na vitu vingine. Sasa tunaona kilimo na ufugaji karibia vinachangia karibia 30% ya pato la taifa. Kwa hiyo tunaamini kwa mfano mpango wa BBT serikali imeanzisha, lakini unaona kwamba wanakuambia na vijana 600, lakini wanaoingia kwenye soko la ajira wako milioni 1 kila mwaka. Kwa hiyo unaona kwamba inaenda inverse proportional, wanasema sio direct proportional kile kinachofanyika. Kwa hiyo serikali inaweza itoke kwenye kuandaa tu vijana waajiriwe, lakini itengeneze mazingira vijana waajiriwe au wajiajiri wenyewe.
Sawa sawa.
Sawa. Lugano Daudi Kalinga, kwa namna unavyoangazia kama mdau wa maendeleo ya vijana, serikali inaonyesha kuna kazi inafanyika, kama ambavyo tuko na mkurugenzi. Huu ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira. Umeng'amua nini kutokana na aliyoyasema? Kumbe wana majukumu mema kabisa ambayo wanawafanyia vijana katika eneo la ajira.
Samsoni, mimi niungane na watangulizi wangu. Mosi, ni kushukuru kwa huduma nzuri ambazo serikali imekuwa ikitoa kwa vijana kupitia hii ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Walemavu.
Ya waziri.
Lakini kama dunia au kama Watanzania kwa ujumla, ni lazima tukubaliane kwamba wengi hatufahamu dhana ya neno kijana, kwa sababu dunia ya leo bado imeshindwa kumtafsiri kijana ni nani. Watanzania tulio wengi bado hatujatambua nini maana ya ajira, bado hatujatambua nini maana ya kazi. Watafiti wengi duniani wanakuambia kwamba tatizo lolote katika sehemu fulani huwa linaanza na mtazamo, mindset. Tunamtazamaje kijana? Tunapozungumzia ajira, tunaizungumziaje ajira? Kwa hiyo mkurugenzi, nimenukuu katika moja ya hojaji zake, katika moja ya utondozi wake, utondozi ni udadavuzi alioufanya. Kumbe inaonekana kuna fursa nyingi sana, kuna nafasi nyingi sana ambazo zipo, lakini kwa nini kunakuwa na wimbi la kuto kuwafikia vijana? Swali moja tu tuseme kwamba tunaishukuru sana serikali kwa kuwa na muundo mzuri wa kuwaandaa vijana, lakini kwa nini haijawa na muundo mzuri wa kuwatumia vijana? Kwa sababu unapolima shamba lako unatarajia utengeneze shamba vizuri, baadaye uje uvune. Sasa kwa nini ulime na ushindwe kuvuna? Ni wiki la vijana, tunaweza kabisa tukamuhusianisha na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitafsiri vizuri, aliulizwa kijana ni nani? Mwalimu Nyerere anakuambia kijana barubaru. Kwamba kijana ni yule ambaye mwenye malezi bora, sia njema na bongo kali. Na yeye aliamini katika vijana. Ndio maana leo hii tunapomzungumzia huyu kijana na hizo fursa, niulize tu swali moja kwa mkurugenzi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinafanya hizi fursa au hizi nafasi kushindwa kuwa wazi? Ni kweli kwamba kuna mitaala ambayo tunaiona. Kwa mfano, leo hii tukiamua kutumia mitaala kama vyombo vya habari, tukiamua kutumia mitaala kama sekta ya michezo, kuwajuza vijana kuhusu hizo fursa, vijana hawatafahamu. Leo hii katika nyumba zote mfikiri Tanzania, kuna watu gani hawashiriki masuala ya michezo? Watu wakaangalia maybe kuna mechi ya Simba na Yanga, kuna tangazo pale linazungumzia kuhusu fursa. Nani hataelewa kuhusu fursa? Kwa nini hizo fursa wamebaki nazo ofisini?
Ngoja tumuulize mkurugenzi, hao ni vijana wako na uwavumilie, hawatakupiga ngumi ila wanatoa hoja. Karibu sana, nadhani kulikuwa na hoja umeweza kuzinukuu toka kwa Judith hapa.
Ya, asante, ninashukuru, ni mjadala mzuri na inaonyesha nia ya vijana kuelewa haya mambo. Labda tu tukubaliane, kwanza ni vizuri tukaelewa dhana nzima ya ajira na kile nilicho kwa kuunganisha na kile nilichoanza nacho. Ajira kwa tafsiri pana, kuna ajira za aina mbili. Ajira ya ujira, kwa maana ya ajira, mtu anaajiriwa kwenye kampuni mahala fulani, ana mkataba, atalipwa kiasi fulani cha ujira. Hiyo ni ajira ya ujira, tunaita wage employment. Lakini kuna ajira binafsi, kujiajiri, self employment, kwenye sekta mbalimbali. Na hizi ajira zote zitaendelea kuwepo na zimekuwepo miaka yote. Kwa nilivyokuwa ninazungumza, huduma zinazotolewa na kitengo ni huduma ambazo zinawawezesha wale wanao struggle kupata ajira za ujira kwa waajiri mbalimbali ili waweze kupata zile skills zinazohitajika ili waajirike. Hiyo dhana ni vizuri sana kuitambua na ni sahihi katika engo zote. Serikali imeendelea kufanya mambo mengi ili kusaidia ajira, kwa maana ajira ya ujira na ajira ya kujiajiri. Kuna programu nyingi ambazo hata mzungumzaji mwenzangu amezungumza, uwekezaji kwenye miundombinu ya kiuchumi Inachochea ajira ili watu wajiajiri, kujenga mazingira bora ya kibiashara ni maeneo ambayo yanakuza ajira. Na niseme tu kwamba ni vizuri vijana wa Tanzania tukawajibika katika mambo ambayo yanatupasa, na hili ndio nimeendelea kulizungumza mara zote. Ni vizuri kuitafuta taarifa, lakini pia sisi kama serikali tuna wajibu wa kutoa taarifa. Huduma zote hizi zinazotolewa na serikali na umma, iwe ni hizi zinazolenga kumsaidia kijana aweze kujiajiri. Tuna programu za mafunzo ya ujuzi, vijana wanajifunza, wanaenda kufanya kazi za uwashi. Zipo programu za aina hiyo. Mifuko ya uwezeshaji kwa vijana wanaokwama mikopo ipo nyingi, lakini pia kwa vijana wanaochukua engo ya ajira ya ujira, programu hizi ziko wazi na zimeendelea kuwepo, kuwekwa huru kwa umma, maana hakuna taasisi ya umma inayote.
Mkurugenzi, samani, wakati unaendelea samani mkurugenzi, hoja ya Judith pamoja na Lugano, haya tunaoongea mema, wanasema taarifa. Kwa mfano kama Judith ni msomi wa chuo kikuu, si ndio? Huyu msomi wa chuo kikuu hana hizo taarifa na ana smartphone hapo alipo, ana vyombo vya habari anatazama. Wanahisi kuna tatizo la kulink up kati ya nyinyi kazi mnazozifanya na hawa vijana walioko mtaani, kwa sababu ni mwakilishi wa vijana wako wengi mitaani. Hilo ndilo ambalo alikuwa anaomba labda ufafanuzi, information.
Ngoja ufafanuzi ndio huu unaotaja kwamba kama kijana wa chuo kikuu Judith ambaye ana smartphone, inategemea anaitumiaje. Kama kutwa nzima ni kuchati mambo ambayo sio ya msingi na bila kutafuta taarifa ambazo zinaweza zikamsaidia katika mazingira yake, then hilo nalo ni tatizo. Ninachokisema tu kwamba vijana wanao wajibu kabisa wa kutafuta taarifa kwenye mambo yanayowapasa. Serikali pia ina wajibu wa kutoa taarifa kwa umma, hilo nakubaliana nalo. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Na mimi nitashangaa sana kijana ambaye amefika level mpaka ya chuo kikuu hawezi kuaccess taarifa au kutafuta taarifa ambazo zinampasa. Lakini ni wajibu wetu kama serikali kuwapasha wananchi taarifa hizi za huduma za ajira zipo, zinapatikana kila kunapojitokeza. Hakuna kijana sasa hivi graduates ambaye hajui kwamba akienda TAESA anaunganishwa na fursa za internship, anapatiwa mafunzo ya namna ya kushindania fursa za ajira. Kwa hiyo inategemea kijana kwamba amelaini wapi mambo yeye ambayo anayapa priority.
Sawa sawa mkurugenzi.
Lakini kwa vijana wengi ninazungumza kwa confidence kabisa kwamba ni huduma za ajira na vijana wanaotafuta huduma za mafunzo wanazi access vizuri.
Naona Judith wakati unaende samani
Kwa hiyo ni pande zote mbili.
sawa mkurugenzi. Kumradhi, naomba nimruhusu Judith aulize swali kwa sababu wakati unazungumza kuna lijiba la roho limekaa hapa anakutazama. Judith, karibu.
Swala sio kwamba vijana atu access taarifa. Nina smartphone, ninaangalia taarifa ya habari, lakini taarifa hizi zinazowahusu vijana moja kwa moja ni taarifa ambazo kama zipo basi zipo yani ziko nyuma ya pazia sana, yani mpaka labda uzichimbe sana, zinatoka labda kwa makundi fulani au kwa watu wa aina fulani. Ni taarifa ambazo haziweki wazi, haziweki bayana, kama ambavyo ameongea hapa Lugano kwamba ukitaka kujua kama kesho Yanga amecheza, jana juzi Simba amecheza na Singida Big Stars, si ndio? Simba akashinda akamfunga Singida. Yaani sio habari wewe uanze kwenda kuisearch. Ni taarifa ambazo ziko bayana. Kwenye swala nyeti kama swala la ajira, swala nyeti kama swala la vijana, hizi taarifa zitakuwa ziwekwe wazi, ziwe accessible, kwa sababu vijana tupo kwenye hii ajira ni changamoto kubwa, na ni swala ambalo tunakimbizana nalo kwa kasi sana. Kwa taarifa haitakiwi tena kufichwa tena behind the curtain, yani nyuma ya mapazia uanze kuitafuta. Lazima ziwekwe wazi, ziwekwe bayana kwamba kuna swala hili la ajira, kuna ofisi ukitaka ku access mafunzo sio ufundi unapata hapa, ukitaka ku access internship utaenda hapa, ukitaka ku access hii guiding and counseling utaenda hapa. Hayo mafunzo sema kuna mafunzo, kuna nasihi, unapewa ujuzi and counseling kuhusu masuala ya ajira, changamoto, wale walio apply sana wakakosa, zinatolewa wapi? Zinafanyikia wapi? Zimeshafanyika mara ngapi na vijana wangapi wanafahamu?
Asante Judith. Na wewe mkurugenzi, na mimi nakuruhusu mswalike swali Judith, kama una swali muulize. Maanake huenda naye anakuchanganya msomi, ana smartphone yake hii hapa anashindwa kuaccess taarifa.
Karibu muulize kijana wako swali mkurugenzi.
Mimi nataka tu nimchallenge kijana wangu.
Ndio.
Kama ni kijana yuko mjini na hana taarifa kama hizi, changamoto ipo kwa huyo kijana, na inategemea kwamba ana channel wapi, ana channel wapi priority zake, vipaumbele vyake. Na hii ndio imekuwa changamoto kubwa kwamba baadhi ya vijana wengi tumeendelea kubaki kuwa walalamishi. Fursa zinakuja zinatupita. Sisi tunasema fursa ziko kwenye pazia, fursa ziko wazi, kila mtu ana access. Na nimesema kabisa sasa hivi kwa vijana wa vyuo vikuu hasa, angekuwa ni kijana wa kijijini kwa kweli ningeweza kusema kwamba bado tuna changamoto ya namna ya kufikisha taarifa kwa vijana wa vijijini, lakini mjini hasa chuo kikuu, kijana ambaye hadi leo hajui kwamba anaweza akapata wapi internship, hapo kuna changamoto kubwa, na bado analalamika kwamba taarifa ziko kwenye mapazia.
Mkurugenzi.
Changamoto kwa huyo kijana kwamba ana channel wapi priority zake. Mimi nataka niwaite vijana niwaase waondoke kwenye ulalamishi.
Mkurugenzi asante.
Fursa zipo, serikali inatoa fursa nyingi, vijana wachangamke. Fursa za mikopo zimejaa, fursa za ajira kama hizo zimejaa, na taarifa zinatoka kwa umma na ni vitu endelevu.
Mkurugenzi, nikushukuru. Asante mkurugenzi. Naomba kwanza ndani mniambie hapa kunaonekana kuna tatizo gani kwa jinsi ambavyo wewe unatazama?
Tatizo mimi naona tatizo yapo kote kwa serikali, ngaje mkurugenzi anajaribu kutoa ufafanuzi, lakini takumbuka wiki iliyopita tulikuwa na tukio pale, alikuja Rais wa Zanzibar kuzindua, ilikuwa inaitwa Tanzania Health Summit. Jambo moja ambalo lililalamikiwa ni kwamba serikali imekuwa ikificha baadhi ya taarifa.
Ndio.
Kuna sheria na sera nyingi sana zinaficha taarifa, iwe ni kwenye afya, ni kwenye wapi. Mimi nilibahatika kutembelea banda la jeshi la polisi, kile kitengo cha barabarani, usalama barabarani, walikuwa wamedisplay pale ajali wanazorekodi kwa mwaka, na tukawa tunapata maelezo. Lakini tukawauliza, je, tukiingia kwenye website yenu kama jeshi la polisi tunaweza kuaccess hizi data? Wakasema hapana, mpaka uandike barua ndio tunaweza kukupa hizi taarifa. Kwa unaona bado kuna bureaucracy. Kweli inawezekana taarifa zinatolewa, lakini zinatolewa katika channel gani kama Judith anavyosema.
Kwa watu gani?
Lakini tukirejea nyuma hapa,
Kwa hiyo wewe hautaki kuamini kwamba vijana wana access vitu ambavyo sio sahihi kama mkurugenzi anavyosema?
Wapo wanao access
wapo vijana ambao hawana access vitu ambavyo sio sahihi kwa
Kwa asilimia chache, kwa asilimia kubwa.
kwa asilimia chache sana,
asilimia chache sana. Kwa sababu mimi nakupa mfano. TCU wanapokuwa wanatoa tu dirisha, nakupa mfano mdogo. TCU akishafungua dirisha la kuomba vyuo, si ndio? Wale vijana wote huwa wanaomba, na paka wengine wanapewa dirisha la pili, la tatu, mpaka la nne. Sijui kama unanipata. Kwamba huwa kuko open. Ni kipindi, yani watu wanajua kabisa kipindi fulani TCU huwa wanatoa dirisha fulani.
au likitoka tangazo tu la ajira
Kwa mfano chukulie hii mradi wa BBT, si ndio? Wizara ya Kilimo walifanya, wakina Mheshimiwa Bashe walifanya nguvu sana kutangaza kwamba kuna fursa, tunahitaji vijana kadhaa, tutafanya 1 2 3. Wametangaza kwa vyombo vya habari, wametangaza kila sehemu, vijana wakaomba, waliobahatika ndo hao tumesikia wamewachukua na groom. Sasa je, hichi kitengo cha ajira pale ofisi ya waziri mkuu huwa wanatoa hizo fursa kwa muda gani? Huwa wanatangaza kupitia channels zipi?
wanazitoa wapi?
Na je, vijana gani ambao huwa wanastahili kupewa hizo nafasi? Sasa tukirejea hapo nyuma, samahani kidogo. Tukirejea hapo nyuma kulikuwa na ile 5%, sija 10% la pato halmashauri ilikuwa watakiwa wapewe vijana na wanawake, si ndio?
Wazee na walemavu,
Lakini kitu changamoto ambazo zilitokea ukiachana na ile kwamba watu kuchukua pesa kushindwa kurudisha, changamoto nyingine ilikuwa ni kwamba kama jinsi nilikuwa nasema kwamba ukienda pale unaulizwa wewe ni wa kwetu au sio wa kwetu.
au sio wa kwetu? Kuna invisible criteria.
Kwa hiyo unakuta kwamba wale vijana ambao wapo sio wa kwao wanakosa hizo fursa, lakini vijana wa Kitanzania ambao wanahitaji sawa na wao vijana wanaosema wa kwao. Kwa bado kuna changamoto kwenye huo utoaji wa taarifa, lakini na namna ya kutekeleza hayo masuala.
Lugano, niliona umeshika smartphone yako wakati mkurugenzi anatiririka pale.
Nashukuru sana Samsoni. Mkurugenzi, mimi nakushukuru, lakini kikubwa zaidi nafikiri ukizungumzia swala la upatikanaji wa taarifa ni swala ambalo dunia nzima, mtu ambaye hana taarifa yupo katika mazingira magumu sana. Na leo hii tunapozungumzia kuhusu upatikanaji wa taarifa za fursa na ajira, hatuzungumzii tu kijana ambaye yupo mjini.
Tunamzungumzia pia hata yule kijana ambaye yupo kule kijijini Isele, wilaya Kilolo kule ndani ndani, Iringa kule. Atawezaje kupata hizi taarifa? Tunakubaliana kwamba taarifa zinatolewa, lakini ni mifumo ipi inatumika katika kutoa hizi taarifa? Kwa mfano, leo hii tukasema kwamba tutumie idara ya michezo kama nilivyosema awali. Hizi taarifa za fursa watu wazipate kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano mimi naangalia mechi ya Singida na Yanga, halafu linatoka tangazo kwenye television kwamba kuna fursa. Kwa nini tusiwatumie pia hata viongozi wa dini ili waweze kutoa hizi taarifa kwa waumini? Kuna kaya gani ambayo haina waumini wa dini? Manake watu wakishapata taarifa kupitia sehemu kama hizo inakuwa ni taarifa ya wazi. Amezungumzia pia mkurugenzi kuhusu taarifa ya ujuzi makazini. Mimi nafikiri nina swali moja pia kwa mkurugenzi kwamba kwa nini tunakuwa na tunatoa vile vyeti kwa kijana ambaye bado hana ujuzi? Tumejiandaaje kukabiliana na vijana wanaopewa vyeti vyao pasipokuwa na ujuzi? Na kwa nini kijana aliyehitimu bado anasema tena aende akapate uzoefu? Kwamba tumempa cheti, maana pale hajahitimu. Tunaposema umehitimu, maana yake wewe ni tayari kwa ajili ya kuingia wapi? Kuingia kazini. Sasa hapa kwenye hili swala ni kwamba tunashukuru sana TAESA wanatoa mfumo mzuri sana wa upatikanaji wa hizi uzoefu kazini. Lakini pia mimi nafikiri tunaweza tukajiuliza swali moja dogo sana. Kwa nini muhitimu anayemaliza VETA anaweza akafanya kazi pasipo kuhitaji uzoefu, lakini muhitimu aliyemaliza degree ya chuo kikuu anashindwa kujiajiri na ambiwa aende kwenye uzoefu? Tumejiandaaje katika kuwekeza kuhakikisha mtu anapohitimu basi anakuwa yupo complete, anakuwa ameshibiana kwamba anaweza kuwa na ujuzi? Amezungumzia pia kuhusu swala zima la nafikiri naweza nikachagiza pia kwamba Samson, tuna hizi ajira wanaziita ajira za dharura, ajira za muda mfupi na hizi ajira za ambazo mara nyingi zaidi huwa sio za kudumu. Kwa mfano, kuna ajira kama ilitolewa mwaka jana, sensa ya watu na makazi. Kwa nini tusiwekeze nguvu kubwa ya kuwawekeza vijana huku? Mtu ambaye ana ajira ya kudumu, mimi nafikiri ile sio sehemu yake ya kuangalia sana. Ajira kama hizo ambazo ni za muda mfupi, tuwaangalie hawa vijana ambao wao wanategemea walau wapate kidogo ili waweze kuwekeza. Lakini kwa nini tunaendelea kuwa na watu ambao wapo kwenye mfumo wa kudumu? Lakini pia mimi nafikiri Samson, kuna kitu kimoja ambacho huwa najiuliza sana. Tuna hawa watu ambao wanaitwa wastaafu. Ukiangalia kwa jicho la mbali sana, wanaziba nafasi nyingi sana za vijana kuingia kwenye ajira. Yaani inatokea kuna muda mstaafu ambaye tayari anakula pensheni anapewa ajira tena, na hiyo ajira ikija kumaliza anakula tena pensheni. Hiyo ni double standard. Mtu amemaliza amestaafu, utasikia tena amepewa ubalozi. Amestaafu utasikia tena ni mkuu. Kwa nini? Hizo nafasi ambazo wanakuwa wanaendelea kupewa, kwa nini wasiingie vijana ili waweze kufidia hizo nafasi?
Naam, mkurugenzi, nitarejea muda mchache ujao. Hawa vijana hapa studio watakumeza, lakini najua unawamudu. Utakuja kutoa majibu hayo baada ya dakika kadhaa.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji kwenye huu mjadala. Bado uko nami Samson Charles studio nikiwa na vijana hapa ambao wamemchacharukia mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira kutoka ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulika na kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Mkurugenzi Joseph Nganga, nadhani umeendelea kuwasikia vijana wako hapa. Ishu kubwa wao wanasema taarifa wanazipata, hata taarifa za mikopo, ukitangaza kazi leo wanajaa, hata BBT. Nakumbuka BBT walitokea vijana kama zaidi ya 10,000 wakachukuliwa 200 hivi. Kwa hiyo 10,000 wengine wako mitaani. Issue sio hiyo unayozungumza kwamba vijana wanafuatilia masuala yasiyo ya msingi kwenye smartphones zao. Issue ni nyinyi hapo serikali Hamtoi taarifa katika maeneo husika, kama kwenye michezo, kama kubandika mabango, kama kampeni za usafi, kuondoa malailoni barabarani huko na kadhalika. Hiyo ndo concern ya vijana, mkurugenzi. Sijui unasemaje?
Mimi nadhani tu vijana tuwe tayari kupokea changamoto na tuondoe kabisa tabia za ulalamishi hata kwenye mambo ambayo wala hayahusiki. Taarifa zina namna nyingi ya kuzitoa. Kuna jambo la serikali la wakati mmoja, labda fursa fulani za ajira zimetangazwa ni za wakati huo huo, au huduma fulani inakuja ni tangazo maalum ikija inapita. Lakini kuna huduma za serikali ambazo zinatolewa ni continuous. Kwa hiyo ni vizuri vijana kuelewa kwamba huduma kama hizi za ajira sio kitu cha mara moja, it's not a one time event, ni huduma endelevu. Vijana hawa wanaolalamika hawa, ukienda vyuo vikuu ukaweka hapa kuna disco, halafu kuna taarifa muhimu kama hizo unazungumza mada, wanaenda kwenye disco, alafu wakirudi baadaye unakuja kulalamika taarifa, serikali haitoi taarifa.
Okay, mkurugenzi, samahani kidogo, nilikuwa nataka nikuulize wakati unaendelea.
Kwa hiyo mimi nataka
Kwenye programs zenu mna ukosefu wa vijana ambao mnahitaji waje kujiunga kwenye mambo ya msingi, ama mnapokea vijana wengi mpaka mnashindwa kuamudu?
kwa kweli tuna vijana wengi, ndio maana naendelea kusisitiza kwamba vijana ambao hawako serious na mambo yao wataendelea kulalamika. Na kwa kweli nasema kwa confidence kabisa, kwa kijana wa chuo kikuu ambaye hajui au graduates ambaye amegraduate ambaye hajui huduma za TAESA, basi huyo kijana kuna changamoto katika mambo ambayo anayapa kipaumbele. Kwa kweli vijana ni wengi na huduma zetu zinapatikana online.
Atajulia wapi?
Vijana wanajisajili, wanaomba mafunzo kupitia kwa online.
Atajulia wapi mkurugenzi?
Vijana walio kwenye halmashauri huko vijijini, taarifa tunapeleka wakati fulani tunapokuwa na mafunzo kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ziko wazi, wala sio za kutafuta kwenye pazia. Lakini kwa vijana ambao hawako serious ni za kutafuta kwenye pazia.
Atajulia wapi mkurugenzi? Kijana atajulia wapi ya chuo kikuu? Huyu Judith huyu katoka chuo kikuu, ana information zote, ni mjasiriamali, amefanya utafiti, sasa hivi anauza korosho, nimeona anatembeza korosho sasa hivi baada ya ajira kukosekana. Huyu Judy huyu atajulia wapi hizo taarifa?
Sio priority yake, ndio maana hajui. Angekuwa analiona ni jambo la msingi, angekuwa anajua. Na ndio maana anasema kwamba vijana wote wa chuo kikuu ambao wamefika level hii, taarifa hizi wanazo, huduma hizi wanazi access, na hatuna uhaba wa vijana.
Judy, unaweza kuuliza swali?
Swali ambalo mimi ningependa kujua, sio kwamba hatutafuti taarifa. Yaani nadhani imefika hatua kwamba serikali ipokee hili kutoka kwa vijana wote, sisi hapa kwa ujumla wetu. Ndio maana tuko hapa. Kuna mambo mengine mengi ya ambayo labda hayakuwa ya msingi au ambayo labda ya disco ambayo tumeacha na tumekuja hapa kwa sababu hili kwetu ni la msingi sana. Na mpaka kama ni la msingi sana ndio maana tuko hapa tunazungumza. Sizungumzi kwa niaba yangu peke yangu, nazungumza kwa niaba ya vijana wengine wengi ambao wako nyuma yangu, ambao ni graduates kama mimi, ambao ni wajasiriamali kama mimi, ambazo hizi taarifa hawana. Na sio kwamba hawazitafuti. Yaani sio kwamba hatuzitafuti, tunazitafuta, tunaulizana, lakini hatuzipati mpaka tunapokuja kwenye platform maalum kama hizi. Unakuja kujua kumbe kuna hili, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Serikali kama inatoa taarifa, basi iboreshe namna ya utoaji wa taarifa, kama ambavyo hizi kampeni za mama anaupiga mwingi, kila likitoka taarifa ya habari unakuta mama anaupiga mwingi, tumefanya, tunaendelea, tunafanya kazi, tunasonga mbele kwa pamoja. Kama ambavyo hizi kampeni za ya kuonyesha maendeleo yaliyofanyika yanavyotiwa kipaumbele, kama ambavyo unapita kuanzia Mbezi mpaka unafika katikati ya mji unakuta yale mabango ya mama amefanya hivi, amehusisha vijana. Vivyo hivyo hizi taarifa za msingi za vijana zipewe kipaumbele. Amesema mwenzangu pale, ukitoa taarifa ya kazi leo Samson, ukitoa ukatangaza ajira leo hapa EATV, mnataka vijana 10, ninakwambia wata apply vijana 10,000. Even though ni vijana 10 tu mnahitaji, it means vijana wana njaa ya ajira, wanazitafuta hizi taarifa na wanazitaka haswa, lakini channels. Kwa hiyo kama hiyo mkurugenzi na kitengo chake Kama ana timu ya vijana nyuma yake, basi waboreshe channels, namna ambavyo ya kupata hizi taarifa kwa urahisi. As we all know, taarifa nyingi sasa hivi kama tunataka kuisave vijana, manake tunatafuta, hatutaki kukushindana na vijana. Hatushindani na serikali sisi kama vijana, na serikali isishindane na sisi vijana. Serikali itufikie kule tunakopatikana. Vijana wengi tupo katika social platforms, tupo katika media platform. Ukiingia Twitter sasa hivi tuzikute hizo taarifa, na wizara nyingi sasa hivi naona zina adapt. Wizara ya Kilimo ukiingia unakuta kuna taarifa hii, Wizara ya Kazi na Ajira basi na yenyewe ifanye hivyo kwamba kuna taarifa hivi, kuna hili, kuna hili linaendelea, ili tuweze kuzipata hizi taarifa kwa usahihi kwenye hizi digital platform ambapo vijana wengi ndo tupo huku.
Ndani ugomvi unatakiwa umalizwe vipi?
Mimi nadhani kama alivyosema Judith, yani hapa hatushindani kati ya vijana na serikali. Tumetolea mfano mambo mengi ambayo serikali inafanya huwa yanatangazwa na yanafikiwa watu. Sasa mkurugenzi ana wajibu wa kujiuliza kwa nini tunauliza sana kuhusu kitengo chake au kuhusu ofisi yake kuliko sehemu zingine. Utaona Wizara ya Afya akifanya kitu siku hizi unakipata. Rais akienda mahala gani unajua. Sasa hivi kila mtu anajua rais alienda India, si ndio? Sasa hivi tunajua kwamba kulikuwa na BBT wakachukuliwa baadhi ya watu, wanaendelea. Kila mtu anajua kwa sababu gani taarifa zilipelekwa kwa kile kiwango kinachotakiwa. Mkurugenzi lazima ajue kwamba tunatofautiana, vizazi tunatofautiana. Kuna kizazi cha millennia, kuna kizazi cha Genesis tunaita Z, alafu kizazi kinachoanza mwaka 2010 kuja huku tunakiita Alpha. Kwa hiyo lazima ujue hivi vizazi vinatofautiana namna ya kuyakabili au ya kupata taarifa. Ndio maana utaona hata kwenye kampeni tunaona viongozi wa kisiasa wanaleta burudani kabla ya sera. Utaona kabisa kwenye matamasha hata ya kiserikali wanaleta burudani kabla ya waziri, kabla ya rais, kabla ya waziri mkuu kuhutubia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapodili na vijana, unadili na vijana wa aina gani. Lakini kusema kwamba vijana hawafuatilii mambo inaweza isiwe kweli, kwa sababu vijana wa Tanzania wanafuatilia taarifa, kila taarifa ambayo inaijua ya msingi na isiyo ya msingi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ofisi yake ijitahidi kuhakikisha hizi taarifa zinafika kwa wakati. Kwa sababu mimi nikimuuliza hapa mkurugenzi, kwa miezi 6 iliyopita wamerecruit vijana wangapi kwenda internship? Wamehakikisha vijana wangapi wamepata ajira za kudumu?
Karibu ujibu mkurugenzi.
Sidhani kama anaweza kawa na majibu haya. Ushauri ambao naweza
Mkurugenzi, unaweza ukajibu kabla hajaendelea. Amekuza kwa miezi 6 iliyopita. Kama kuna takwimu hapo.
Ndo maana nasema kwamba vijana tuache ulalamishi. Sisi tunapatikana kokote vijana wanakopatikana. Ndio maana nasema tu kwamba vijana tuache ulalamishi. Mwaka huu tumepeleka vijana zaidi ya 3400 kwenye internship, lakini kijana huyo anasema yeye hajui. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kwanza nakubaliana, hatuwezi kusema kwamba tumekava kila kitu.
Okay.
Kuendelea kuboresha namna ya mawasiliano, hilo ni wazo zuri. Lakini kijana anapokuja hapa analalamika kwamba taarifa ziko kwenye kapeti, wanahudumiwa vijana wa aina fulani. Nadhani hayo ndio malalamiko ambayo yanatakiwa kupuuzwa kabisa kwa nguvu zote. Lakini kwa maana kwamba tunahitaji kuendelea kuboresha, hayo ni mawazo mazuri na mimi hayo nayapokea kabisa. Nataka nikuambie kwamba huduma zetu kwa vijana wa digital, tuna platform ya poto ambayo kijana wote wanaingia mle, anaomba mafunzo, anaomba kila kitu anachotaka. Hiyo mitandao ya kijamii yote unayoifahamu, sisi tupo huko. Na ndio maana nimesema kwamba kwa vijana asilimia kubwa wa vyuo vikuu hakuna asiyejua kwamba TAESA anapata huduma gani zinazomsaidia katika kushindana kwenye soko la ajira.
Wanajulia wapi? Wanajulia wapi mkurugenzi?
Isipokuwa kuna vijana ambao wamechagua.
Mheshimiwa mkurugenzi, samani, wanajulia wapi?
Nimeeleza kote tunako.
Wanajulia wapi?
Moja, nisikilize sasa.
Naam.
Moja, tunayo poto yetu TAESA Jobs Portal, tunapatikana huko. Pili, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Tatu, tunapokuwa na event maalum tunatangaza kwenye media zote na njia zote unazozijua za kutangaza. Nne, tunashiriki program na vipindi kama hivi ambavyo vinalenga kuwapatia taarifa vijana. Tano, tunapokuwa na event maalum kwa vijana wa vijijini tunapeleka matangazo mpaka kwenye halmashauri zao ili kuhakikisha tu angalau tunawakava vijana kwa asilimia kubwa. Sita, tunaenda kwenye vyuo vikuu kila kunapokuwa na event, kwa mfano orientation, vijana sasa hizi wanaingia vyuo vikuu, tunaeleza huduma wanapokuwa wanatoka. Lakini kuna matukio mengi Tunaenda kwenye vyuo vikuu vyetu hivi. Na ndio maana nimesema kwamba changamoto ni aina gani ya priority ambazo tunaziweka. Lakini niseme tu kwamba huduma za ajira zipo na zinapatikana kwa uwazi, hakuna huduma inayotolewa kwa amini nje ya pazia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana tunao wajibu
Kwa hiyo mkurugenzi, kwa hiyo ajira kumbe zipo, issue ni vijana wenyewe ndio wana matatizo, si ndio?
Nadhani pia tuelewane vizuri. Swala la ukosefu wa ajira ni global.
La kimataifa.
Sawa? Na nilisema pale mwanzoni kabisa kwamba fursa za ajira ni za ushindani. Kwa wale wanaochukua engo ya ajira za ujira, lazima tuwaandae kushindana. Na kuna hoja ilitolewa kwamba kwa nini watu wamesoma tena wapatiwe internship. Niseme tu kwamba hakuna elimu popote duniani inayomfundisha mtu na uzoefu wa kazi akaupata hapo hapo, haipo. Unapokompea vijana wa shahada na vijana wa VETA, nadhani pia ni vizuri ukaelewa kwamba elimu ya ufundi inatoa nini na elimu hii ya vyuo vikuu inatoa nini. Ni vitu ambavyo kuna wale wanaosoma elimu ya VETA, elimu ya ufundi wanasoma kitu kinachoitwa hands-on skills, skills za kutenda moja kwa moja. Kuna wale wanaosoma ngazi ya shahada wanajifunza maarifa na ujuzi. Asipofanya mafunzo ya uzoefu wa kazi, hata kama amefaulu vipi, hawezi kuijua kazi bila kuifanya. Na wewe mtangazaji utakubaliana na mimi kwamba unaendelea kuwa bora kadri unavyoifanya kazi. Si haina maana kwamba hukusoma na hukanani. Unachotaka kusema kwamba ukosefu wa ajira ni fact ambayo sisi Tanzania tunayo. Asilimia 9.6 ya nguvu kazi haina kazi, lakini kwa vijana asilimia 12 point hawana kazi, na ni swala la kidunia.
Sawa.
Tunachosema kwamba ili ushindane kwa ufanisi, kuna huduma ambazo lazima kijana apewe. Ni ndio hizo huduma za ajira ambazo nilizitaja na zinapatikana. Nitoe wito tu kwa vijana kwamba sisi kama serikali nakubaliana, tuna wajibu wa kutoa taarifa na tuna wajibu wa kuendelea kuboresha namna yetu ya kutoa taarifa, lakini vijana pia tunao wajibu wa kuzitafuta taarifa zinayo affect masuala yetu.
Naam. Asante. Asante sana mkurugenzi wetu Joseph Nganga. Tunarejea muda mchache ujao kumalizia mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi,
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji. Tukimalizia mjadala wetu, nikianza moja kwa moja hapa, moja kwa moja studio. Judith, tunajenga, sawa? Hatushindani na wao wasishindane na sisi.
Yeah.
Mkurugenzi ana imani kubwa sana na nyinyi wasomi kwamba mna uwezo wa kuingia kwenye poto kule na maeneo kadhaa mkapata ajira.
Yeah.
Sasa tumalize kwa kusema nini? Kwa sababu mwisho wa siku bado tunaoumia ni sisi, na tutaambia nyinyi hamtafuti taarifa, na wewe unaonekana kama mtu wa disco sana ukiangalia hivi.
Ni sisi. Ningekuwa disco sasa hivi Samson. Kama alivyosema mkurugenzi na nilivyosema mwanzo, hatushindani na serikali. Na sisi mkurugenzi kuna kauli yake ameanza nayo tangu mwanzo, na ni kauli ya serikali. Yaani vijana tunapoleta mambo yetu mezani, wao hatuoni kama hawachukui zile changamoto ambazo tunazileta, wao wanaona kama sisi tunalalamika. Sisi tunajua kwamba serikali haiwezi kutuajiri wote. Kama ulivyosema, mimi nimemaliza chuo na ninafanya biashara na ninajitolea katika mashirika mbalimbali. Sijaisubiri serikali ije inipe ajira. Vijana tuna strive the way ambavyo tunaweza. Lakini tunapopata nafasi ya kukaa na serikali meza moja, tuna haki, hiyo haki ya kuambia serikali changamoto zetu ni hizi. Hiyo haki tunao, na wao pia wana uhuru, wana nafasi ya kutusikiliza. Wasione sisi tunavyoleta changamoto zetu kama tunalalamika. Hatulalamiki, bali ni uhalisia jinsi ambavyo ulivyo. Ukisoma katika sera ya vijana ya mwaka 2007, kuna vipaumbele mbalimbali ambavyo viliwekwa kwamba vijana watapatiwa mafunzo ya ufundi, Vijana watapewa ujuzi mbalimbali utakaowezesha kuendana na soko la ajira na dunia na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, swala ambalo bado halijafanyiwa kazi. Hivyo kwa sababu tunaongelea mambo ya global about dunia jinsi inavyoenda. Dunia imerahisisha mambo sana. Sio kwamba kwa sababu ni kwamba kwa sababu hatufikirii au hatutaki kufanya mambo kwa namna ngumu, ni kwa sababu dunia imeona ya kwamba the more unavyozidi kusimplify vitu ndivyo ambavyo production inazidi kuongezeka, ndivyo ambavyo uzalishaji unazidi kuongezeka. Kama dunia imeona hivyo, zamani kulikuwa kuna yale makompyuta makubwa, sasa hivi you can access everything kupitia simu. Serikali vile vile ione iko haja ya taarifa kurahisishwa na kuchakatwa kwa urahisi zaidi kutufikia sisi vijana. Hiyo ni moja. Mwisho kabisa, serikali inapofanya mambo yake, inavyopanga vipaumbele vyake, ihakikishe inahusianisha moja kwa moja matakwa na maslahi ya vijana. Yaani itushirikishe kuanzia chini mpaka yani tusikutane na hizi taarifa out of the blue kama unakutana na taarifa hii hapa. Vijana washirikishwe kuanzia ngazi ya chini kabisa. Hii ni ofisi ya mkurugenzi wa vijana ambaye kwa bahati mbaya zaidi naye pia sio kijana. Kwa natamani yeye mkurugenzi wa vijana awe basi na timu ya vijana ambao anashirikiana nayo katika kuwasilisha, kusimamia mambo ya vijana ili tuweze kutoka hapa na kwenda mbele.
Asante sana. Nikimwona kwenye picha mkurugenzi kama kijana, hebu nimuone mkurugenzi wetu kijana kijana kidogo. Mzee gani?
Kwa mujibu wa ni miaka 18 mpaka 35.
Sawa.
Sasa ili kundi kubwa la vijana halina uwasilishi.
Atakujibu baadaye.
Tulizana sasa hivi kiongozi gani wa serikali ambaye ana umri kuanzia miaka 18 mpaka 30 ambaye yupo sasa hivi?
Sasa tunamalizia na hani.
Labda mimi niungane na Judith. Mara nyingi serikali huwa wakipewa hoja, vijana wakitoa hoja, kwa mfano huaga kuna mjadala mkubwa baadhi ya vijana. Mara nyingi serikali huwa inaamini kwamba vijana wa Tanzania ni walalamishi tu. Lakini mimi nachokijua ni kwamba vijana wa Tanzania wengi wako very smart. Wako very smart na wengi wana ujuzi na wengine wanatamani kuendelea kuongeza ujuzi. Kitu ambacho naweza kumsaidia mkurugenzi ni kwamba sisi tunachokitamani, hizo taarifa anazodai kwamba sisi labda tunazifuatilia, kwa sababu huko huko wanakofanya kazi kwenye maofisi zao, ofisi ya waziri mkuu, sijui ofisi ya rais, tunao marafiki wanafanya kazi, wanatupa taarifa. Tunachokiongelea hapa ni kwamba taarifa zirahisishwe zaidi, zifike kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Sijui unanipata. Lakini pia nashauri kwamba wasililai tu kwenye wale wanaotafuta kazi za ujira, waje na huku kwenye eneo ambao kuna vijana wanataka kufanya ujasiriamali, kuna vijana wanataka kufanya uwekezaji, waungane. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ofisi hii ambayo hichi kitengo ambacho kinadili na vijana inaweza ikapartner na TIC na Wizara ya Biashara Viwanda kutengeneza, kwa sababu leo ukitaka kufungua biashara let's say ya milioni 10 au milioni 5, utakutana na kodi tozo za kutosha karibia 10 na biashara moja, lakini unatakiwa upate vibali kama 6 au 7. Kwa hiyo hii inasababisha vijana wengi washindwe kutengeneza ajira za wao wenyewe na za watu wengine. Kwa hiyo wasilai. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba wasilai huko, waje na huku kwenye kundi kubwa ambalo linaweza pia likajikwamua na serikali ikapata kiwango kikubwa cha kodi, kwa sababu unapotengeneza watu wengi kama na ajira au na biashara, maana unatengeneza ile tunaita tax base inakuwa kubwa. Kwa hiyo wasiamini kwamba vijana wanalalamika. Kama tulivyosema hapa kwenye BBT walienda watu zaidi ya 10,000. Sasa unasemaje vijana wanalalamika? Watu wangekuwa wanalalamika, maana ungetoa fursa wasingekuja.
Na kwa kuongezea hapo sana, kabla hujaenda kwa Lugano, hizi program za vijana ziwe endelevu.
Lakini kama wanaweza kuja, yes.
Unajua katika zamani, sasa hivi vijana wengi tunapewa kwenye kujiajiri kilimo. Lakini cha kushangaza kuna waziri alikuja akaondoa mitaala yote ya kilimo katika ngazi ya elimu. Sasa unakuja kutoka kwenye ngazi ya kilimo kuanzia chini hamna, alafu kijana aende akasome SUA. Kule SUA anaenda kusoma nini? Akasomee kilimo ambacho hajatoka nacho mpaka chini. Kwa hiyo iko haja hii mitaala ya kilimo ya ujuzi na ufundi ianzishwe kuanzia chini. Kwa hiyo tunarudi katika sekta ya elimu. Na vile vile katika hizi project mbalimbali za maendeleo za vijana ziwe endelevu. Sio amekuja waziri huyu wa kilimo Bashe kaanzisha BBT. Kesho kuna kesho kuta Bashe kahamishwa, kaama na wazo lake, kaama na project yake, anakuja mtu mwingine hawezi kuiendeleza. Iko haja hizi project mbalimbali za elimu za vijana za ajira ziwe endelevu.
Asante sana. Msikilizaji mmoja akasema mwingine atakuja kuanzisha wazo la juisi ya mabibo. Haya, Lugano tunamaliza.
Samson Charles, nafikiri swala la kumtambua kijana kwanza ni swala la kikatiba. Ukisoma kwenye sheria ile sheria ya katiba mwaka 1977 Kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 24 imemtambua kijana, imemtambua binadamu katika haki ya usawa, haki ya kuishi na haki nyingine. Kwa hiyo nafikiri moja ya kitu ambacho inabidi tuanze nacho, lazima tuanze na kubadilisha mitazamo yetu, mindset transformation. Watu wanafikiria kwamba kijana ambaye anazungumzia juu ya ugumu anaoupitia analalamika. Amezungumza hapa Judy, kuna wakati inawezekana tukamuona kijana analalamika kwa sababu hayo maumivu huyapati. Tupate mtu wa kuzungumzia kuhusu masuala ya vijana. Kila siku tutabaki kuendelea kujua kwamba kijana analalamika. Lakini pia nafikiri ile sera ya vijana ya mwaka 2007, ile sera ambayo inamtambua kijana kama taifa la kesho, ife mara moja.
Asante.
Kijana ni taifa la leo. Tunaposema kijana ni taifa la leo, maana yake tunataka kijana afanye leo na sio afanye kesho. Ile sera imeendelea kutuumiza sana. Kwa hiyo mimi nafikiri pia cha mwisho pia Samson ni kwamba kuna dodoso mkurugenzi alizungumzia kwamba tusichukulie nafasi ndogo ya vijana ambao wanatafuta taarifa zisizo tukachukua kama ndo jopo la vijana wazima. Niungane naye kwamba kuna baadhi ya vijana ambao hawataki kuwekeza katika upatikanaji wa taarifa. Leo hii Samson, kuna baadhi ya vijana bwana, taarifa zao ambazo wanawekeza kuzipata hazina msingi kabisa. Kuna app moja inaitwa Mange Kimambi app, wanalipia ile app inalipiwa kwa mwezi, nafikiri ni gharama nyingi sana, lakini watu wanalipia. Mtu anashindwa kulipia kwa mfano kuwekeza katika kulipia kwenye vifurushi aweze kuangalia hata ile EATV saa moja, wanatoa taarifa nzuri sana kuhusu fursa na ajira.
Naam. Asante. Asante. Asante sana, nakimbizana na muda. Mkurugenzi, nahitimisha na wewe na dakika 2 za vijana wako. Ninatumaini kwamba siwezi nikasema eti wamekutoa jasho, walikuwa wanakupa hoja za msingi. Karibu sana mkurugenzi wetu.
Nakushukuru sana Samson na wote ninawashukuru, na hoja ni nzuri tu. Ya moja ambalo nataka niendelee kusisitiza kwamba vijana tunao wajibu kwenye taifa hili, na mimi natoa wito kwa vijana kuendelea kutumia rasilimali nguvu kazi ambao Mwenyezi Mungu amewapatia vijana. Hilo ni la msingi sana. Na jambo lingine la pili, taarifa muhimu ni vizuri tukazipa priority. Na ukweli ni kwamba ziko taarifa nyingi zinazotuhusu sisi kama vijana. Ni vizuri tukazifuatilia, ni vizuri tukajua ni taarifa gani inanihusu kwa wakati huu, ni ila kuondoa wajibu wa serikali kutoa taarifa, huo huwezi kuondoa, na nasema ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kwa sisi, kwa vijana kulitambua, dunia ya leo hii ya utandawazi hii ina offer opportunities nyingi. Utandawazi una athari chanya na athari positive. Na athari chanya mojawapo ni taarifa kupatikana kwa wakati. Athari hasi ni kwamba kuna taarifa nyingi mno ambazo zingine wala hata sio za maana. Na nashukuru ndugu yangu hapa amemalizia, amesema kuna app nyingi mno za ovyo ambazo wala hazitupatii chochote katika maisha yetu. Kwa vijana tuchuje ni kitu gani ambacho ni taarifa ipi ambayo inaweza kutusaidia kwa wakati mwafaka.
Asante sana.
Lakini jambo lingine, fursa zilizopo ambazo serikali inaendelea kuzitoa zinalenga kuwafanya vijana waajirike, kwa maana kwenye kampuni na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini zinalenga pia kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo engo zote hizo serikali inaendelea kuweka mazingira bora.
Naam.
Na mimi niseme ni bahati nzuri tu kwamba na mimi ni mkurugenzi naye deal na vijana, wala sio bahati mbaya kama alivyosema kijana wangu hapo.
Nakushukuru sana. Naam.
Tunawakaribisha vijana waendelee kutumia huduma zetu, na sisi tuko tayari kuwahudumia na kuwafuata kokote waliko vijana wenzetu.
Asante sana. Asante sana. Nitampa namba yako Judith. Mzungumze vizuri na umuonyeshe kwamba wewe ni kijana. Nakushukuru sana mkurugenzi wa vijana, mkurugenzi wa huduma za ajira, kazi, vijana na wenye ulemavu ukiwa ofisi ya Waziri Mkuu. Asante sana kwa muda wako Mheshimiwa Mkurugenzi, ukiwa hapo mkoani Manyara katika wilaya ya Babati. Asante. Hali kadhalika
Nakushukuru sana, asanteni wote.
asante sana Ndahani Mwenda, nakushukuru sana mtaalamu wetu.
Shukuru.
Judy, nakushukuru sana, namba yake ni hii hapa.
Asante sana.
Takupa sasa Lugano.
Tachukua niwapelekee vijana wana kazi nayo.
Mtazamaji, hatuna la ziada, tukiwa tukiangazia masuala ya vijana na namna ambavyo wanapata taarifa muhimu sana kuhusu ajira. Mimi ni Samson Charles, kwa muda huu nakwambia ubakie salama.